Barabara ya Amani ndio iliyobeba mtaa wa Kisiwani ambapo Justin Mwakitalima Mbeya Boy ameamua kuchagua kuondoa eneo lake la makazi. Tunamfahamu namna ambavyo amekuwa ni shabiki lakini mwanachama wa Simba Sports. Kuna mengi ambayo yamejili na tungependa kuyazungumzia, hususan yale yanayohusiana na Simba Sports. Ukiachilia mbali ile taarifa ambayo Simba walitoa kuhusiana na kusimamishwa kwa wachezaji wawili, Clatous Chota Chama na Nasoro Kapama, kuna lile ambalo limejiri kutoka katika shirikisho la mpira dunia kwa maana ya FIFA kutoa taarifa kwamba vilabu 12 vitakavyoshiriki kufuzu kombe la dunia kwa ngazi ya vilabu, basi Simba Sports yupo na yuko nafasi ya 7 kwenye zile lenka ambazo wameziweka pale. Karibu nikukutanisha na Justin Mwakitalima, uwe nasi mwanzo mpaka mwisho, nikikusii tu kwamba usubscribe kama bado hujawa mwanafamilia wa Wispoti TV, ili kila kile kinachochapishwa kupitia Wisport basi unakuwa wa kwanza kukipokea kupitia simu janja yako. Kaka, habari za asubuhi?
Haya bwana, mimi niko poa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Uko fresh?
Niko fresh kabisa.
Sikukuu imeendaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, sikukuu ilikuwa nzuri. Tumeimaliza, lakini bado haijaisha kwa sababu leo wazungu wanakuambia leo Boxing Day, leo ni siku ya kufungua zawadi.
Una unlock nini siku ya leo?
Tupo. Mimi nipo.
Hamna yote.
Kuna chochote. Ya zamani siku hizi vitu vya kawaida tu.
Sio kwamba uchumi uko vibaya, sio kwamba mambo ya zamani watu wanafanya mpaka sasa hivi.
Wanaofanya wanafanya, lakini kwa mimi naona kama hivi vitu ni vya zamani kwa sababu mimi hapa nilipo hii toka nimezaliwa, hii ni Christmas ya 49 kwangu mimi.
Kwako wewe. Yaani hiyo ni toka ujitambue au toka utoto?
Toka nimezaliwa hii ni Christmas ya 49. Sasa 49 usome siara, hamna jipya.
Hamna jipya tayari.
Kote huko nishapita kwenye Christmas zote na bado zinaendelea kuja.
Tunaanza lipi? Tuanzie kwenye kusimamishwa kwa wachezaji au tuzungumzie kwanza hili lililopo la FIFA?
Vyovyote mimi niko tayari.
Uko tayari kwa lolote?
Popote pale unapotaka tuanzie tutazungumza.
Tuanze kwenye hili la Clatous Chota Chama na Nasoro Kapama, kwa kile ambacho kimefanyika kusimamishwa kwa wachezaji hawa. Unadhani sasa ni muda sahihi wa klabu kufanya maamuzi pengine labda kuachana nao, kwa sababu kuna mambo mengi yamekuwa yakiimbwa kwamba zikifika nyakati za dirisha la usajili basi kuna yale ambayo yanajiri na inakuwa ni kama yana mwendelezo.
Hivi vitu vipo, lakini masuala ya Clatous Chota Chama na Nasoro Kapama pamoja na wachezaji wengine, mimi nadhani niwaachie bodi, kwa sababu wao ndio wanajua nidhamu ya wachezaji. Sisi wanachama na mashabiki, kazi yetu kupokea taarifa kutoka kwenye uongozi wa Simba Sports Club. Lakini pia mimi nadhani mchezaji yote akitoka vilabu hivi vikubwa viwili akienda popote hawezi akapata mafanikio kama aliyokuwa anayapata katika vilabu hivi viwili, hasa Simba Sports Club. Ukishatoka Simba usitegemee kwamba utakuja kupata mafanikio mengine kama uliokuwa unayapata Simba Sports Club. Tatizo wachezaji wengi wetu hawajitambui. Tayari na kila mtu anapiga kelele juu yake, basi anajiona yeye ni bora. Lakini tukae tujue kwamba Simba ni kubwa kuliko mchezaji yeyote. Simba ni kubwa kuliko hata mimi mwenyewe. Simba ni kubwa kuliko hata mwekezaji mwenyewe Mo Dewji. Simba leo kinacho ni taratibu za sheria, kwa sababu wachezaji wanalipwa mishahara, wanalipwa bonus zao, wanalipwa yani kile wanachokitaka, wanakaa hoteli. Sasa kwa nini usiitumikie klabu yako?
Muda sahihi sasa wa Chama Clatous kuondoka kwenye kikosi cha Simba Sports ni huu wa dirisha dogo ambao kwa hivi sasa liko wazi.
Mimi sijui kama ye mwenyewe ataamua kuondoka, is okay. Kama ataamua yeye kubaki, okay. Vyovyote ni maamuzi yake yeye, kwa sababu yeye ndio kasimamishwa. Kama ataona ameonewa, basi atafanya maamuzi, lakini kama ataendelea kubaki Simba Sports Club, basi sisi yote heri, lolote litakalotokea sisi tutalipokea, kwa sababu ukizungumza habari hizi tunakwambia kila mfalme ana zama zake. Kila mfalme ana zama zake. Alikuwepo Emmanuel Okwi, watu wamemwimba sana.
Watu walimpenda. Mimi mwenyewe nilikuwa mtu wa kwanza kuvaa jezi nambari 25 ya Emmanuel Arnold Okwi. Akaja Meddie Kagere, ufalme wake naye uliisha. Akaja Chris Kope Mutshimba Mugalu, ufalme wake naye uliisha. Akaja mtu mmoja, labda niseme nani, naye ufalme wake uliisha. Wengi wamepita Simba. Kwa hiyo kila mfalme ana zama zake, atakuja mwingine naye atakuwa bora. Tumwombe Mungu.
Zama za Clatous Chota Chama sasa zimefika kikomo.
Ninahisi kama hivyo, nahisi zimefika, nahisi zimefika kwa sababu moja ama nyingine, maneno mengi sana. Alafu wachezaji wengi wa Simba ganywa. Kuna watu hatutaki kuwazungumzia kwenye mitandao, ni marafiki zao ambao ni chawa wa watu fulani, wanawadanganya sana. Matokeo yake baadaye unabaki unaijutia nafsi yako, unakokwenda uchezi mpira, unakokwenda upati mafanikio kama ulikuwa unayapata Simba Sports Club. Matokeo yake unabaki una hang hang, mwishowe na wewe thamani yako inashuka. Yaani ni sawa sawa ukanunua gari milioni 30 leo, kesho ukisema tu unaliuza, uwezi ukaliuza milioni 35, utaliuza milioni 20, milioni tayari thamani imeshuka. Kwa hiyo
Unachokimaanisha hivi sasa kwamba miluzi mingi inapoteza mbwa.
yes, miluzi mingi inapoteza mbwa. Ndio maana nakwambia mchezaji yoyote akitoka Simba Sports Club tayari thamani yake inashuka. Tuliona wakina Bernard Morrison wako wapi?
FAR Rabat Morocco,
Anafanya nini? Umemsikia? Unalisikia jina la Morrison? Au lini ya hiyo FAR Rabat amecheza Morrison toka amefika pale FAR Rabat?
pengine labda wewe ufuatilie.
Hapana. FAR Rabat Morrison amecheza mechi mbili tu. Tena kaingia dakika, mechi ya kwanza aliingia dakika ya 76, mechi ya pili Morrison alicheza dakika 5 tu za mwisho. Kwa hiyo kuna muda fulani ukifika inabidi watu wafanye maamuzi magumu. Kuna muda ukifika, kulikuwa na mtu mmoja ametutingisha sana msimu uliopita hapa, alikuwa upande wa pili, kaenda huko nako mbona hafanyi vizuri, ufalme wake umeisha. Lakini kila ukipita mitaani watu wametetema, lakini naye ufalme wake umeisha. Kwa hiyo kila mfalme ana zama zake. Tuwaachie viongozi wa Simba, tuwaachie kamati ya nidhamu, wao ndio watajua watufanyie nini.